Na daftari na kalamu ni muhimu sana kwako. Mambo ya Mungu yachukulie serious, yachukulie kwa kumaanisha. Amen. Na dalili ya mwanafunzi anayemaanisha akienda shule hakosi kalamu, hakosi daftari, hakosi kitabu. Kwa hiyo na wewe ukija kwa Mungu usikose Biblia, usikose notebook, usikose kalamu. Hii inaonyesha kwamba ulipotoka nyumbani ulijipanga kwenda kanisani. Usiende kanisani kama umepitia kwa ajali hivi. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi kutoka kwa nani? Kutoka kwa Bwana. Ili Mungu akujibu lazima aone moyo. Moyo wako ulivyojiandaa ndivyo Mungu atakavyojifunua kwako. Amen. Lakini kesho mlete na rafiki yako. Leta yoyote. Usichague aliyeokoka, leta yoyote. Akifika kwenye nyumba ya Bwana, Bwana anajua cha kumfanyia. Amen. Basi kwa hizi siku ambazo Bwana ametupa mpaka Jumapili, nitaongea na wewe jambo la muhimu sana. Jambo la muhimu sana. Juu ya majaribu na viwango vipya. Majaribu na viwango vipya. Majaribu na viwango vipya. Namna majaribu yanavyoachilia viwango vya Mungu kwa mtu. Hakuna kiwango kipya isipokuwa umekuweko mtihani mpya. Hakuna kiwango kipya isipokuwa kumekuweko na mitihani. Mitihani ni ya muhimu sana kwa ajili ya kuruhusu viwango. Haijatokea mwanafunzi yoyote aliyeruka tu akatoka la kwanza tap, akajikuta anaruka tu tap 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 mpaka chuo kikuu. Hapa katikati hajawahi fanya mtihani hata mmoja. Ishawahi tokea? Kila daraja linadai mtihani. Kutoka la kwanza kwenda la pili kuna mtihani. Kutoka la pili kwenda la tatu kuna mtihani. Kutoka primary kwenda sekondari kuna mitihani. Kutoka form 2 kuingia 3 kuna mitihani. Kutoka 4 kwenda 5 kuna mitihani. Kutoka 5 kwenda kutoka 6 kwenda chuo kikuu kuna mitihani. Na mitihani ndio inaamua nani aendelee na nani abaki. Salimia mwenzako mwambie inawezekana mahali ulipo kuna mtihani ulifeli. Ukifeli mitihani ya Mungu unapiga mark time muda mrefu sana. Popote Mungu atakakokupeleka lazima ufaulu mtihani ulio mbele yako. Kilichofanya wana wa Israeli wasifike kule Mungu alikowakusudia, walifeli mitihani ya jangwani. Wao walishika zile baraka wanazoziendea, hawakujua kwamba kabla ya baraka kuna mtihani lazima ufanye. Waliposhindwa mtihani wa jangwani, walishindwa pia kuingia kwenye baraka zao. Walifaulu wawili tu na ndio waliingia, wakamiliki vile ambavyo Mungu alitaka wamiliki. Msalimie jirani yako mwambie kuna mitihani ambayo inakuja kabla ya Mungu kukuinua. Haleluya. Inawezekana kuna mambo umekuwa ukipita na umekuwa ukilia na ukilia, saa nyingine huoni mkono wa Mungu ukikutoa. Kama unachopitia ni mtihani, hakuna mtoto anayetolewa kwenye dawati mpaka amalize mtihani. Msalimie mwenzako mwambie kama unachopitia ni mtihani, huwezi toka kwenye dawati mpaka muda wa mtihani umeisha. Kinachoamua wewe kutoka kwenye chumba cha mtihani ni muda uliokusudiwa au spidi yako ya kufanya. Spidi yako ya kufanya unaweza ukaenda ukapeleka karatasi mapema tu. Lakini kama mtihani ni lisaa au lisaa na nusu, kinachoamua sasa kwamba wote tokeni ni saa iliyopangwa ya mtihani. Kabla saa ya mtihani haijaisha, bado unatakiwa kwenye chumba cha mtihani.
Msalimie mwenzako mwambie jaribu la Mungu lina muda wa kuja na lina muda wa kuondoka. Huwezi lifosi liondoke, litaondoka kwa ule muda uliopangiwa. Kuna wakati kwa kila jambo. Kuna wakati wa vita na kuna wakati wa amani. Kitabu kile cha Wakorinto, Wakorinto wa pili ndio mstari ambao tutaenda nao. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 17. Viwango Mungu atakavyokuinua, uruhusu pia viwango vya mapito utakayopitia. Kama hutaki mapito, maana yake hutaki viwango pia. Mapito sio kitu kitamu. Hakuna mtoto anafurahia mtihani. Wote tumeenda shule. Kwani wakati wa mtihani unafurahia? Hufurahii mtihani. Hakuna anayeshangilia mtihani. Ila kila mtu anafanya mtihani kwa sababu ni wa muhimu. Ufanye mtihani kwa sababu unaupenda. Unafanya mtihani kulingana na umuhimu wake. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Salimia wenzako mwambie kuna majaribu mengine inabidi uyashangilie tu. Maana nyuma yake amebeba heshima yako. Haleluya. Nyuma yake amebeba nini? Heshima. Kuna mambo yanakuja kama ubaya, lakini mwisho utajua uzuri wake. Sio kila kibaya ni kibaya. Wakati mwingine kibaya kimebeba kizuri sana. Ila kizuri huwa kinafichwa kwanza, huwa hakifunuliwi. Haleluya. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 17. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu. Nachotaka uone kuna dhiki alafu imewekewa muda. Kuna dhiki iliyowekewa nini? Muda. Lakini ninachotaka uone ni dhiki alafu muda alafu utukufu uzidio sana. Kwamba dhiki hii ambayo imewekewa na muda wa kukaa inatengeneza utukufu wa mtu uzidio sana. Maana yake ule utukufu huwezi kuuendea isipokuwa umepita kwenye hii dhiki hapa. Kuna watu huwa wanataka watumbukie tu kwenye utukufu. Mpendo, ukisikia mtu anaitwa mheshimiwa, kabla hajawa mheshimiwa kuna kitu kimesababisha mpaka akafika hapo kuwa mheshimiwa. Hakuna heshima unaamka asubuhi tu unakuwa nayo. Na hasa kimungu, ukimwona mtu Mungu amemwamini, amemthibitisha kwa mengi, amepimwa kwa mengi, amehakikiwa kwa mengi. Na ngoja nikwambie, hata kama uko karibu na Mungu kama hizo nguo ulizovaa, kujaribiwa ni lazima. Kama kuna kitu huwezi kwepa ukiwa mtu wa Mungu, ni muda wa kujaribiwa. Huwezi kwepa. Jaribu litakuja, iwe unampenda Mungu na Mungu anakupenda kiasi gani. Mungu hawezi kuacha hawezi kuondoa majaribu kwa sababu anakupenda sana. Kwa sababu majaribu yana nafasi yake. Na ukiona una jaribu kabisa, basi una safari. Msalimie mwenzako mwambie, ukiona una jaribu lolote, ulishatoka shule. Dalili ya mwanafunzi ambaye bado yuko shule, kuna mitihani mbele yake. Ukiona hakuna mtihani, hiyo shule ulishaondoka. Na ukiona huna majaribu tena, maana yake wewe na Mungu kuna mahali mmeshaachana. Moja ya kitu Mungu anapenda ni kutoa mitihani.
Ndio maana hata Yesu Bwana wetu akatuambia katika kuomba kwenu mwambieni hivi, asiwatie majaribuni. Maana yake Mungu yeye kuleta testi ni mara kwa mara. Si unajua kuna zile testi za kila mwezi. Alafu kuna zile test, kuna ile mitihani ya muhula, ya kumaliza muhula kwenda muhula. Msalimie mwenzako mwambie huwezi kwepa majaribu kama unatembea na Mungu. Haleluya. Kama kuna kitu huwezi kwepa wakati ukiwa na Mungu ni kujaribiwa. Ukishakuwa na Mungu, majaribu ni sehemu ya maisha. Sehemu ya nini? Ili somo unaweza usilipende sana, lakini kule mbele utalifurahia sana. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako mwambie kuna chakula kingine huwezi kukipenda sana, lakini utakifurahia wakati kikijenga afya. Kuna vyakula vingine sio kwamba tunavipenda, ila vinatunza afya. Na kwa ajili ya afya itabidi uvile tu. Haleluya. Unaweza ukaenda kwa daktari akakwambia kula hiki, kula kile, kula kile. Na kwa kweli wewe una interest sana na hivyo vitu, lakini kwa sababu ya afya yako inabidi ule. Na masomo mengine Mungu analeta kwa ajili ya afya zetu. Ili afya ya kiroho ikae sawa, tunatakiwa tule vyakula vya aina tofauti tofauti. Na hiki ni kimoja ya chakula cha kuleta afya kwenye maisha yako ya kiroho. Haleluya. Msalimie mwenzako mwambie usikwepe majaribu. Mwambie mtihani ulioukimbia, mwambie utaurudia. Fikiria mwanafunzi aseme kwa kweli mimi siendi kwenye chumba cha mtihani wa kumaliza la saba. Elewa, ili aweze kuvuka aingie sekondari lazima arudi, hata kama ni miaka mingapi atajificha, atarudia mtihani. Wewe ukiona mtihani mbele, pambana nao umalize haraka. Usitege, usicross, usitafute njia ya kuzunguka. Maana ukizunguka bado utakuja kuufanya. Kila jambo lililokushinda hatimaye utalirudia. Ukiona jaribu limejirudia, aidha hiyo ni maana tutajifunza majaribu yanavyotokea. Kuna namna tofauti ya majaribu kulingana na sababu tofauti. Sasa kuna yale majaribu yanayojirudia mara kwa mara. Ukiona jaribu linajirudia mara kwa mara, maana yake hujalivuka. Salimia mwenzako mwambie ukiona jaribu linajirudia mara kwa mara lile lile, ni dalili kwamba hujalivuka. Ukiona ni mitihani ya form 2, kila saa mitihani ya form 2, leo bado uko form 2. Dalili kwamba umeshavuka form 2, utaanza kufanya mitihani ya form 3 na form 4. Salimia mwenzako mwambie ukiona jaribu ni lile lile, maana yake uko pale pale. Amina. Watu wa Singida, Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema kwa maana dhiki yetu iliyo nyepesi, iliyo ya muda kitambo kidogo tu, yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Naomba tusome hiyo hiyo Wakorinto wa pili sura ya 3. Sema utukufu uzidio kuwa mwingi sana. Ngoja nikwambie ukweli. Kuna ukweli usiokanushika kwamba kiutukufu hatufanani, kwa sababu pia kimajaribu hatufanani. Msalimie mwenzako mwambie kiutukufu hatutafanana kwa sababu majaribu yangu nayopitia hayafanani na ya kwako. Huwezi pitia jaribu jepesi likakupeleka kwenye utukufu mkubwa. Size ya pito ni kiwango cha utukufu unachokiendea. Haleluya. Okay, kitabu hicho cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Utukufu una viwango vyake. Anazungumza juu ya utukufu mwingi Maana yake kuna mchache. Tunazidiana kwa viwango vya utukufu kulingana na aina ya mitihani mingine tuliyokutana nayo. Jamani, moto wa kuyeyusha chuma sio moto wa kupikia ugali. Moto wa kupikia ugali hauwezi kuyeyusha chuma. Utaivisha tu ugali. Ili uwe mgumu kama chuma, pito lako la lenyewe hiyo. Ndio pale watu wakikuangalia wanafikiri umeungulia, kumbe hujaungulia. Ni chuma kinayeyushwa, ni chuma kinatakiwa kitengenezewe umbo. We mpaka chuma kibendi kiwe na umbo la mviringo, la mduara, chuma haijajipinda yenyewe na haijapita mahali pa kawaida mpaka ikapindika ikawa na hilo umbo unalolifurahia. Na mpaka uwe na shape ambayo Mungu akiangalia na wadamu wakiangalia wanaimind, wanasema jamani, ningekuwa kama fulani. Huo moto aliopitia. Salimia wenzako, mwambie hebu vumilia, mwambie endelea kuvumilia. Kuna mambo mengine sio mabaya, ni mema yaliyoko mbele yako. Bwana asifiwe. Bado nina wanafunzi wanaohitaji shule. Au nataka kutoroka darasa langu? Bwana asifiwe. Kila mahali pana ujumbe kulingana na kile Mungu anaenda kufanya hapo mahali. Hatujaanzia Singida, tumezunguka sana, tumetoka Tarime, tumeenda Geita, ndio tumekuja huku. Na kila mahali Mungu anaachilia ujumbe kulingana na kile kilichoko mahali husika. Kila mahali Mungu amesema kile kitu kinachohusika na mahali hapo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa pili 3:18, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Nachotaka uone, tunabadilishwa. Kazi ya utukufu ni kutubadilisha. Maana yake hakuna mabadiliko bila utukufu, lakini hakuna utukufu bila dhiki. Nimesemaje? Sema hakuna mabadiliko bila utukufu, lakini hakuna utukufu bila dhiki. Anasema tunabadilishwa toka utukufu mpaka utukufu, toka utukufu hata utukufu. Maana yake kazi ya utukufu ni kutubadilisha. Mungu anapotaka kukubadilisha katika hatua fulani, iwe ni kihuduma au kwenye kona nyingine yoyote ya maisha yako, lazima alete utukufu wake. Lazima alete utukufu wake. Ule utukufu unapofunuliwa, mabadiliko hutokea. Utukufu ni nyenzo ya Mungu kumbadilisha mwanadamu. Kwamba Mungu anapotaka mwanadamu abadilike, lazima aachilie kiwango fulani cha utukufu. Mungu akitaka kukubadilisha kihuduma, ataachilia kiwango fulani cha utukufu. Akitaka kukubadilisha kiroho, maisha yako ya kiroho, ataachilia kiwango fulani cha utukufu. Na akitaka kukubadilisha kimaisha, kiuchumi, kuna utukufu lazima aachilie. Sasa ni rahisi sana kutamani yale mabadiliko, lakini usijue ili mabadiliko yatokee nini kinasababisha mabadiliko, na ili ukipate hicho ni wapi unatakiwa upite. Kinachosababisha matokeo mabadiliko ni utukufu wa Bwana, lakini ili upate kuna dhiki fulani ambayo unaweza ukapita nayo. Sasa Biblia inasema kwamba tunakuwa toka utukufu hata nini? Hata utukufu. Lakini hakuna utukufu mpya isipokuwa umeleta pito jipya. Hakuna utukufu mpya isipokuwa kuna jaribu jipya. Okay.
Wacha sasa nianze na wewe kwa staili. Namna tofauti za majaribu na sababu zake. Kuna namna tofauti za majaribu na sababu tofauti za hayo majaribu. Na kwa mujibu wa Biblia kuna namna kuu tatu za majaribu. Namna kuu tatu za majaribu. Na ndani ya hizo namna kuu tatu kuna migawanyiko kidogo. Kuna mengine yamegawanyika kidogo. Jaribu mojawapo ni jaribu linalotoka kwa Mungu mwenyewe. Ni jaribu linalotoka kwa Mungu mwenyewe. Salimia mwenzako mwambie kuna saa Mungu anamjaribu mtu. Nisikilize vizuri sana. Kuna saa Mungu anamjaribu mtu. Kuna saa ni Mungu mwenyewe ndo anamchukua mtu anampeleka kwenye hilo jaribu. Kuna saa ni Mungu anaruhusu jaribu lije. Lakini tofauti ya jaribu la Mungu na jaribu lisilo la Mungu utalijua wakati tunapoendelea. Zaburi ya 11 mstari wa 4 na wa 5. Zaburi ya 11 mstari wa 4 na wa 5. Zaburi ya 11 mstari wa 4 na wa 5. Kuna jaribu linalotoka kwa Mungu, jaribu la Mungu mwenyewe, ambalo ni Mungu mwenyewe anaruhusu hilo jaribu litokee. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Zaburi ya 11 mstari wa 4 na wa 5, Bwana yu katika hekalo lake takatifu. Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni, macho yake yanaangalia. Angalia, kope zake zinawajaribu wanadamu. Nini? Kope zake zinafanya nini? Zinawajaribu wanadamu. Macho yake yanaangalia kutoka mbinguni, lakini kope zake zinawajaribu wanadamu. Mstari wa 5, Bwana humjaribu mwenye haki, bali nafsi yake humchukia asiye haki na mwenye kupenda udhalimu. Nachotaka uone, Bwana humjaribu mwenye haki, ikimaanisha kwamba kuna jaribu linaweza likaja kwa mtu hata kama ni mwenye haki. Sio kila kujaribiwa ni kosa umefanya. Hata kama ni mwenye haki, kuna saa ya kujaribiwa. Niko na mtu mmoja hapa ndani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema Bwana huwajaribu au humjaribu mwenye haki. Ana haki kabisa kwa Mungu, lakini kuna saa ya kujaribiwa kwake. Na hilo jaribu la mwenye haki ni Mungu mwenyewe. Mungu ndiye anayelileta. Lakini hakuna jaribu ambalo halina sababu nyuma yake. Mungu akileta jaribu, nyuma ya jaribu kuna sababu. Ndio maana Biblia inasema siku ya mabaya lazima ufikiri. Lengo la kufikiri ni kujua kwamba hili jaribu limetokea kona ipi. Kwa sababu kama utajua limetokea kona ipi, litakushinda na unaweza usiendelee nalo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie kuna saa Mungu mwenyewe ndio anamjaribu mtu. Sio kila jaribu ni shetani analeta. Maana kuna saa nyingine tunakutana na majaribu, tunaanza kumsukasuka shetani. Shetani na kupiga, shetani na kumaliza. Wala hayupo. Hayupo. Ni kama tu unamaliza silaha bure. Msalimie mwenzako mwambie acha kumimina risasi kabla hujajua. Maana kuna watu wao wakiona shida ni kukoki tu. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema wazi kabisa Mungu na yeye ana wakati wake wa kumjaribu mtu. Tena ni yule mwenye haki kabisa ambaye ni wa kwake. Mungu ana muda wa kumjaribu. Haleluya. Okay. Kitabu cha Mathayo.
Kitabu cha Mathayo sura ya 4. Salimia jirani yako, mwambie majaribu hayaepukiki. Mwambie ukiepuka ya shetani, mwambie ya Mungu yatakukamata tu. Ya shetani unaweza ukayaepuka, japokuwa na yenyewe kuyaepuka kwa sababu ni sehemu ya vita. Sijui utakaa wapi mahala ambapo hakuna shetani. Ulimwengu wote huko katika yule nani? Katika yule mwovu. Hakuna mahali utaenda. Unajua kuna watu wanasema, unajua ngoja niondoke hapa maana hapa pana vita sana. Unayepambana naye hapa utakutana naye huko mbele. Dawa ya vita ni kumaliza vita ili huyo anayepigana na wewe awe na adabu juu yako. Mtu aliyekushinda kesho atakupiga tena. Msalimie mwenzako, mwambie aliyekushinda leo kesho atakutwanga tena. Lakini uliyemtwanga leo kesho atakukimbia akikuona. Tutakapofika huko kwenye vita nitakueleza namna ya kushinda. Maana kila jaribu lina namna yake ya kushinda. Namna ya kushinda jaribu ni ule mlango ambao jaribu limeingilia. Jaribu la kimungu lina namna ya kushinda, la kishetani lina namna ya kushinda. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia kitabu hicho cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza. Anasema kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani. Nachotaka uone ni hilo neno akapandishwa na Roho. Mathayo 4:1. Kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Nani alimpeleka kwenye ile jaribu? Roho Mtakatifu. Yaani maana yake ile jaribu, japokuwa ni shetani alienda kufanya kusimamia huo mtihani, lakini aliyempeleka kwenye mtihani ni Mungu. Sio nikwambie, anayetunga mtihani sio ndiye anayesimamia mtihani. Jamani wote hapa si mmepita shule? Ile mitihani ya kitaifa, kwani wale wanaotunga kule wizarani ndio wanakuja kusimamia? Wako wanaotunga, wako wasimamizi wa mitihani. Msimamizi wa mitihani kazi yake ni kuhakikisha kwamba unafanya vile ulivyotakiwa kufanya. Na anayesimamia sio ndiye anayekwenda kusahihisha. Anayesahihisha ni yule aliyetunga. Msalimie mwenzako, mwambie hivyo unamuelewa mtumishi pale. Aliyetunga mtihani ni Mungu. Msimamizi wa mtihani anapelekwa kwa shetani akajaribiwa na Ibilisi. Lakini kwa kweli mtihani sio wa Ibilisi. Hilo wazo ni la Mungu. Na ndio maana angalia mahali shetani, angalia mahali Yesu alifaitiana na shetani. Hakuna mahali wamepigana. Alimwambia tu imeandikwa, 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 imeandikwa. Maana yake alikuwa anafanya mtihani wote unahitaji ufahamu. Alitumia tu ufahamu kupasa ule mtihani. Hakuna mahali alimwambia shetani nakusambaratisha. Ni kama tu alitoa majibu. Kila mtihani jibu, kila mtihani jibu, kila mtihani jibu. Msimamizi wa mtihani ikabidi aondoke. Amefaulu yote. Hivi naongea na mtu aliyoko hapa. Msalimie mwenzako, mwambie unamuelewa mtumishi au? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nachotaka uone ni kwamba kuna saa Mungu anamjaribu mtu hata kama ni mwenye haki. Ngoja nikwambie, Yesu ni mwana wa Mungu, sio tu kwamba ni mwenye haki, ni Mungu mwenyewe, lakini alijaribiwa. Kama Mungu aliingia kwenye jaribu, hakuna mwingine atachomoka. Ndio maana nimekwambia hata kama uko karibu na Mungu kama nguo ulizovaa, kuna saa ya kujaribiwa. Dalili mwenzako mwambie kama Mungu akumhurumia Yesu kwenye majaribu, mwambie atamhurumia nani mwingine huku duniani? Na ndio maana alisema kama mti mbichi umefanywa hivi, sasa sembuse nyie miti mikavu. Haleluya. Sema kuna majaribu yatokayo kwa Mungu.
Jaribu jingine ni jaribu la kibinadamu, na hili limegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna jaribu la kibinadamu, kuna jaribu la binadamu mwenyewe, huyo ambaye anajaribu, yaani ni yeye mwenyewe ndo kuna vitu viko ndani yake ndivyo vinakuwa mitihani yake. Na mara nyingi sana jaribu la aina hii, shetani ni kama anakuja kusaidia kile kilichoko ndani yako kifanye kazi. Hapa mtu anajaribiwa na tamaa iliyoko ndani yake. Kila tamaa ambayo haijafa ni jaribu lako. Msalimie mwenzako mwambie, kila tamaa mbaya ambayo haijafa ndani yako, hilo ni jaribu lako. Shetani akija ni kama anasaidia hiyo tamaa ifanye kazi. Na ndio maana Yesu alisema hivi, anakuja mkuu wa ulimwengu huu, hana kitu kwangu. Maana yake hana cha kutibua. Salimie mwenzako mwambie, jamaa akija hana cha kutibua huko ndani. Ile kona ambayo hujabadilika kitabia, hiyo kona ndio shetani atapita kwa ajili ya kutibua. Elewa, malaika alikuwa anatibua maji. Kama maji asingekuwepo, asingekuwa na cha kutibua. Na adui kama hakuna cha kutibua, mpaka itabidi tu aungurume huku nje. Utamsikia anaunguruma. Na mtu wa aina hiyo, shetani hana cha kwenda kufanya moja kwa moja, isipokuwa atatumia jaribu la kibinadamu namba 2 kupitia wanadamu wenzie. Kwa sababu kuna jaribu la kibinadamu linalomfesi huyo mwanadamu moja kwa moja, na kuna jaribu la kibinadamu linalotumia wanadamu wengine kwa ajili yake. Shetani akikushindwa wewe, atakuinulia watu. Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko hapa ndani. Zitakuja. Ngoja tusome sasa. Zitakuja. Hapa tuko kule nje, kule nje ndo tunachemka sana. Hapa tunaenda pole pole. Kule nje na uinjilisti kidogo, lakini huku ndani ni watoto. Tunalisha huku ndani. Haleluya. Kitabu kile cha Yakobo, jaribu la kibinadamu. Moja linamhusu mwanadamu mwenyewe. Yaani huyu mtu mwenyewe ambaye yuko kwenye hilo jaribu. Ni jaribu linalotokana na mtu mwenyewe. Mtu mwenyewe anahusika. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka wa 15. Hili ni jaribu la kibinadamu. Linapita kwenye vitu vilivyoko ndani yako mwenyewe. Kila ambacho hujakishinda kiroho ni mtihani wako. Anasema heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa atapokea taji ya uzima Bwana aliyowaandalia wampendao. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe amjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Liko jaribu hapo linaitwa jaribu la tamaa ya mtu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Anasema heri mtu astahimilie majaribu, maana akiisha kukubaliwa. Kule mbele nitazungumzia sana hilo neno ukiisha kubaliwa. Maana yake jaribu ndilo linalokupa kibali. Ukiisha kukubaliwa unapokea. Kuna vibali vingine huwezi kuvipata mpaka umevuka kiwango fulani cha jaribu ambalo liko mbele yako. Akiisha kukubaliwa, Heri mtu astahimilie nini? Majaribu. Kustahimili maana yake kuvumilia. Maana akiisha kukubaliwa kuna kitu anapokea. Maana hicho kitu hawezi pokea isipokuwa ameshahakikiwa kupitia jaribu lililoko kwake. Akishalivuka na akashinda, kuna kitu anaaminiwa sasa kupokea kutoka kwenye mikono ya Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Lakini Biblia inasema kwamba kuna majaribu ambayo yanaambatana na tamaa ya mtu mwenyewe. Moja ya jaribu ambalo haliwezi tokana na Mungu ni jaribu linalokusukuma kwenda kwenye dhambi. Mungu hawezi kukujaribu kwa uovu. Jaribu la uovu lina shetani na mtu mwenyewe. Sema jaribu lolote la uovu lina shetani na mwanadamu mwenyewe. Anasema jaribu la aina hii hutokana na tamaa iliyoko ndani ya mtu. Kile ukitamanicho kitakuwa mtihani wako baada ya muda sio mrefu. Adui kazi yake ni kusaidia. Okay. Kitabu cha Mwanzo. Msalimie mwenzako mwambie ukiwa na tamaa, adui ni kama tu anakuja anasaidia. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Msalimie jirani yako mwambie kama tamaa ipo, mwambie jamaa na mtaji tayari. Yaani kama kuna kitu shetani hapati shida ni kumdaka mwenye tamaa. Ukiwa na tamaa ya kitu fulani, hicho kitu ni mtaji mkubwa sana. Hiyo tamaa ni mtaji mkubwa sana ya wewe kukamatwa. Ngoja nikuonyeshe dhambi iliingiaje duniani. Dhambi iliingia duniani kupitia tamaa. Mlango wa shetani kukanyaga hii dunia na kuishikilia hii dunia iliingilia tu kupitia kitu kinaitwa nini? Tamaa. Ndio maana watamanio wataenda jehanamu. Tamaa ina adhabu yake, kwa sababu hakuna kosa bila tamaa. Naongea na mtu mmoja nafikiri. Msalimie mwenzako mwambie kale kakiu ka nani hii. Mimi sijui kwako kana ni kakiu kana nini hii. Haleluya. Majeshi tuko pamoja. Mwanzo 3 Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Angalia mstari wa 6 sasa. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Jamani, shetani hapo yupo au shetani yuko pembeni? Yeye ameshaongea. Kinachodili na kile kitu ni tamaa ya mwanamke sasa, sio shetani tena. Zalime mwenzako mwambie huna tamaa, shetani hana mlango. Yaani shetani amemsemesha, amemwachia ligi aamue. Mwanamke akatazama ule mti akaona wapendeza, Alafu watamanika. Alafu ndipo akachukua hatua. Hapo hayuko shetani, hapo yuko mwanamke mwenyewe. Nimekwambia kazi ya shetani ni kuisaidia tamaa ifanye kazi. Msalimie jirani yako, mwambie kama una tamaa ya kitu fulani, shetani hawezi kukupeleka kwenye kona hiyo. Yaani lazima iweko software ya shetani ndipo atumie programu hiyo kwa ajili ya kukukamata. Anaweka kwanza software yake, alafu anaifuatilia. Ni ngumu sana kuchukua remote ya Sony kuwashia Panasonic. Itawaka. Adui kama hana kitu kwako, ni ngumu sana kukuwasha wewe uwake. Kwa hiyo lazima kiweko kitu ambacho kiko connected na yeye, alafu anakifuatilia hicho, hakufuatilii wewe, anafuatilia ile program ambayo ameshaiweka. Anaweza akaiweka tangu ukiwa tumboni, lakini atakuja kuifuatilia utu uzima. Ngoja nikwambie, Mungu hawezi kukufuatilia mpaka awe ameprogram kitu fulani ndani yako cha kwake. Ndio maana vipawa vya kimungu tunazaliwa navyo, alafu Mungu anavifuatilia tukiwa watu wazima, anakuja kufanya navyo kazi. Ndio maana Yeremia anasema, Mungu alimwambia Yeremia, tangu tumboni kwa mama yako nalikutenga, nimekuweka kuwa nabii tangu tumboni. Sio nabii sawa na tabiri, ni nabii tangu tumboni. Maana yake tangu tumboni hiyo software Mungu ameiweka ili aje aitumie. Na adui hawezi kukutumia mpaka awe na cha kwake ndani yako. Yule mwanamke kilichomfanya akaenda kuchuma tunda ni tamaa yake mwenyewe. Shetani hakumshika mkono wala hakumsukuma, akamwambia nenda, nenda sasa kachume, nenda. Hakuna mahali amefosiwa pale. Yeye mwenyewe akaona, alafu akavutiwa, akaona lapendeza, akaona latamanika, akachukua hatua, akanyoosha mkono, akachuma mpaka kuweka mdomoni. Ni jukumu lake mwenyewe. Shetani hakuna mahali alimshikia akamwambia ng'ata. Msalimie mwenzako, mwambie shetani ni msaidizi wa tamaa yako. Ndio maana kama una katamaa fulani, kashughulikia haraka, kanyonge haraka, baada ya muda katazaa. Utajikuta huko mahali ambapo hukutarajia kabisa kwamba utakuwa hapo. Hivi naongea na mtu mmoja. Kuna watu wamejikuta mahala ambapo sio matarajio yao, kwa sababu kuna tamaa ndani yao ambazo hazijashughulikiwa. Yuda hakuamini kilichomtokea. Yuda alikuwa na tamaa ya hela. Ile tamaa ya kumuuza Yesu kwa vipande 30 sio kwamba ilianzia pale. Hiyo programu ilikuwa ndani yake. Msalimie jirani yako, mwambie programu ambayo haiko ndani yako, mwambie shetani hawezi cheza nayo. Lazima software iwepo. Kitabu kile cha Yohana 12. Naongea juu ya jaribu la mtu mwenyewe. Yaani hili ni mtu mwenyewe ndo anahusika. Mtu mwenyewe. Mtu mwenyewe. Na ndio maana Mungu ataenda kutuhukumu kwa sababu ulikuwa una uwezo wa kukataa. Hakuna kitu unalazimishwa kufanya. Hakuna kitu unalazimishwa kuongea. Kuongea ni maamuzi yako, kufanya ni maamuzi yako. Ukiongea uongo umeamua. Ukiongea ukweli umeamua. Hakuna pepo linalokuambia fungua mdomo. Fungua mdomo ni wewe.
Ukiona umempiga mtu, hakuna shetani amewaambia kwambia ameshika mkono akakufanya hivi. Wewe ndio umenyanyua mkono kwa hiari yako. Halafu unasema shetani amejiinua, umembeba mwenyewe. Hivi bado nina marafiki huko ndani. Ukihukumiwa kwa dhambi yoyote, hiyo dhambi lazima iwe imeshakaa ndani yako ikifanya kazi. Saa ile tunaiona kwa nje ni kama tu inadhihirika. Biblia inasema huwa inafika mahali inachukua mimba. Tumesoma pale kwenye kitabu cha Yakobo. Anasema dhambi ikichukua mimba, tamaa ikichukua mimba inazaa dhambi. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya dhambi ni mtoto amezaliwa. Hiyo tamaa ilikuwepo. Hicho kitu alikuwa anatamani siku nyingi. Alikuwa hajapata tu mlango wa kufanya. Bwana asifiwe. Ngoja tumsome Yuda. Mpaka Yuda aje amuuze Yesu kwa vipande 30. Hiyo programu ilikuwa ndani yake. Ndio maana acha vile vitu vidogo vidogo unavyocheza navyo, baada ya muda vitakuwa. Kuna vile vimboya vidogo vidogo unavitunza. Wewe nikwambie, hakuna kilicho kirefu ambacho hakijawahi kuwa kidogo. Ukiona mti ni mrefu sana, ulianza ukiwa mche. Na wewe hicho kizambi unachokipalilia hicho unasema haiki tu, hicho tu ndio chenyewe hicho kitakuja kuwa mti mkubwa, hatimaye kitakutawala. Nyonga kila cha shetani hata kama ni kidogo, kinyonge haraka kwa maombi, kinyonge haraka. Salimia mwenzako mwambie nyonga kila cha shetani. Mwambie kikitokeza tu kicho mwambie kinyonge. Kipeleke kwenye toba, itie damu ya Yesu, shindana nacho kikutoke. Ukuzaliwa ukiwa mtu mzima hivyo, ulizaliwa ukiwa baby. Na dhambi na yenyewe inakaa ndani yako inakuwa hivyo hivyo. Naelewa ili mimba ikue lazima iingie kwanza kama mbegu. Hakuna mimba inakuaga mimba, inakuwa mbegu kwanza. Inakuwa, ndio maana ina miezi ya kuhesabu. Ikifikisha miezi 9 ndio mtoto anazaliwa. Ukiona mtu anafanya ni miezi 9 imefika. Lakini mtoto ametembea naye labda miaka mingi tu huko tumboni. Salimia mwenzako mwambie ile tumbo lako la kiroho halitakiwi lihifadhi vya shetani. Mwambie tunza huko vya Bwana. Haleluya. Chochote ambacho kiko ndani yako kibaya kitamvutia shetani kukusukuma kukifanya siku moja. Yohana 12 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Basi siku 6 kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania. Alikuweko Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akatumika, na Lazaro alikuwa mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. Mstari wa 3. Basi Mariamu akatoa ratili ya marhamu ya nado safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake. Nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Mstari wa 4. Angalia shida ya Yuda hapa. Basi Yuda Iskarioti, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakayemsaliti, akasema, mbona Mariamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Mstari wa 6. Naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali alikuwa ni mwivi, naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyomo humo. Shida ya hela haijaanza alipomuuza Yesu. Ilianza akiwa anafanya huduma na Yesu. Alafu Yesu ni wa ajabu kweli. Anajua kabisa huyu anafanya nini na hajawahi sema popote. Wewe ukiona unafanya madudu yako na hakuna mtu anasema, mtu anaweza anajua anasema mbona mtumishi hajaona? Msalimie jirani yako mwambie ukiona umefanya kitu Hiyo programu iko ndani yako. Yuda sio kwamba anaanza mara ya kwanza, ni mzoefu, ni mzoefu. Kwa hiyo Bwana alimpa kuwa mtunza hazina, yeye ndio alikuwa mtu wa fedha. Sasa unajua Bwana ni wa ajabu kweli, akishampa pesa afuatilii. Ukiona unapewa pesa na ufuatilii, uko kwenye mtego mkubwa sana. Bwana hakumfuatilia, hakuangalia kwamba hizo pesa ziko vile ambavyo walimpa au la. Yeye ni kama tu alikuwa anasema tumepungukiwa na mikate kanunue, tumetaka hiki kafanye. Akisema pesa zimeisha, Bwana anamwambia sawa. Kumbe Bwana anajua kuna zingine zimedokolewa. Na Bwana alikuwa haongei. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hivi naongea na mtu mmoja. Dhambi ya Yuda ya kumuuza Yesu kwa vipande 30 haikuanzia pale. Hiyo programu ilikuwa ndani yake. Ndicho kitu ninachotaka uone. Sio kwamba ni jambo jipya kwa Yuda. Tabia ya kupenda pesa ilikuwa ndani ya Yuda. Biblia inasema shina la mabaya yote ni mtu kufanya nini? Kupenda pesa. Sio kuwa na pesa, kupenda pesa. Unajua mtu anayependa pesa yuko tayari afanye chochote lakini apate pesa. Msalimie jirani yako, mwambie programu ambayo iko ndani yako huwezi fanya hicho kitu. Haleluya. Kaini alikuwa na spirit ya hasira. Alikuwa na spirit ya hasira. Ukiendekeza hasira, kuna siku utafanya kitu kigumu wewe. Alikuwa na spirit ya hasira, alikuwa na spirit ya wivu. Penye wivu pana mashindano, na penye mashindano pana mauaji. Hivi naongea na mtu mmoja. Lugha yangu ni ngumu au ni nyepesi? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ngoja tumsome Kaini. Nazungumza juu ya kitu ambacho kiko ndani ya mtu ambacho kinaweza kikamtesa asipokishughulikia. Msalimie mwenzako, mwambie shughulika na vilivyoko ndani yako kabla havijashughulika na wewe. Shughulika na vilivyoko ndani yako tena kwa mapema. Vinginevyo baada ya muda vikianza kutibuka kushughulika na wewe, vitakupeleka pabaya. Utajikuta huko mahala ambapo hukuwahi kutarajia kwamba utakuwa hapo. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 7. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akakadhibika. Unafahamu maana ya kukadhibika? Hasira ile kali. Unajua kuna watu wenye hasira kali sana. Kila mtu ana hasira, lakini kuna hasira ambayo ndani yake ina madhara. Biblia inasema muwe na hasira ila msitende nini? Maana yake hasira ni sehemu ya kila kiumbe chenye uhai, kina sehemu ya hasira. Hujawahi kuona wanyama wanapigana? Hawawezi kupigana bila hasira. Hujaona kuona kuku wanapigana? Chochote chenye uwezo wa kupigana na kingine kinasaa kinakasirika. Hata kama ni mdudu ana hasira. Yaani hasira iko kwa viumbe hai vyote. Hasira ipo. Hiyo ni nature ya uumbaji. Lakini kuna hasira ambayo inavuka mpaka, inaingia kwenye kitu kinaitwa ghadhabu. Jamani, niko na mtu mmoja hapa. Sema akaghadhibika sana. Biblia inasema uso wake kwa kunjamana. Bwana akamwambia Kaini, Kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yakupasa uishinde. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana alipoona ile hasira iliyoko kwa Kaini, alijua kabisa nini kinaenda kutokea pale mbele. Yaani Mungu anaiona hasira, anapata na matokeo. Chochote kilichoko ndani yako kina matokeo baadaye. Unaweza usione matokeo yake sasa, lakini matokeo ya baadaye unaweza usiyakwepe. Bwana akamuonya Kaini, akamwambia Kaini, mbona una ghadhabu? Ukifanya vyema hutapata kibali. Usipofanya vyema dhambi iko mlangoni inakuotea, lakini ya kupasa uishinde. Unajua alipotoka pale, ile ghadhabu haikumwachia, kwa sababu ghadhabu iliambatana na wivu, kwamba kwa nini sadaka ya Abili ikubaliwe, ya kwake ikataliwe? Penye wivu pana mauaji, aidha ya kimwili au ya vitu au hata ya kiroho. Salimia mwenzako mwambie shinda roho ya wivu. Ukiona mwenzako amefanyiwa chema, mfurahie Bwana kwa ajili ya hicho chema alichofanyiwa. Kuna siku Mungu naye atakukumbuka, atakufanyia. Au fanya vile ambavyo yeye amefanya mpaka akafika hapo. Sasa ninachotaka uone, Mungu anamwambia dhambi iko, nimeshaiona dhambi iko. Haijawa dhahiri lakini iko mlangoni. Lakini dhambi iliyoko iko ndani yake ilikuwa kichocheo chake ni nini? Sema hasira. Ile ghadhabu. Baada ya muda anamwambia ndugu yangu, twende shambani. Twende shambani tukavune. Sijui ni kuvuna au ni kwenda kukata nini. Twende. Si ni mtu na kaka yake. Sasa mimi mwenzangu mwambie, saa nyingine mwanadamu anaweza akawa chochote wakati wowote. Naweza kusema huyu ni best yangu. Muamini Mungu tu. Sema best anaweza akawa best. Siku moja dada mmoja walikuwa marafiki sana. Kila kitu wanashirikishana, kila kitu wanashirikishana. Sasa akamshirikisha biashara ambayo anaenda kuifanya nje ya nchi. Na akawa anawasiliana na yule anayekwenda kufanya naye biashara. Saa nyingine anampa huyo, anamsalimia. Kumbe ile kusalimiana akapata namba ya simu ya yule. Ghafla alimkoroga mwenzake kwa yule kule. Yule akafika mahala akamchukia huyu na hataki hata kuwasiliana naye. Kumbe aliyemkoroga ni huyu rafiki yake hapa. Amemkatia network ya biashara ambayo Mungu alishafungua mlango na akamkutanisha na mtu. Ule wivu wa kuona kwa nini amepata huu mlango, akaenda kuufunga kwa hila. Akamsema vibaya huyu dada kwa mwenzake, kwa yule mtu kule. Yule mtu kule akamkatia network. Akawa hapokei simu yake wala hawasiliani naye tena. Mpaka kuja kugundua kumbe ni huyu rafiki yake ndo amemchomea. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kaini akamwambia ndugu yake, twende uwandani, twende shambani. Fika kule, Yesu hana hili wala lile, maana angeweza kukimbia. Anafikiri yuko na kaka yake, ni kama alishangaa kaka amechukua sijui ni nini, akapiga kichwani akazimia. Akapiga cha pili, akakata moto. Sema liko jaribu linakaa ndani ya mtu mwenyewe. Jaribu la Kaini ilikuwa ni hasira. Jaribu la Yuda ilikuwa ni pesa. Muulize mwenzako, jaribu lako ni nini? Hayuko salama sana hapo alipo. Muulize jaribu lako ni nini? Ni vizuri kujikagua. Kama huwezi kujikagua, mwambie Bwana akukague, kama Daudi alisema, Bwana unichunguze, uangalie ndani yangu kama kuna njia iletayo majuto, ukaniepushe na njia za mauti. Kuna wakati alikuwa anamwambia Bwana nitakase na mambo ya siri. Alijua kabisa kwamba kuna mambo yanaweza yakajificha, lakini akampa adui nafasi.
Hilo ni jaribu linalotokana na mtu. Kuna jaribu linalotokana sasa na watu. Jaribu ambalo linapitia mtu mwingine. Hayo ndio huwezi kuyaepuka. Jaribu linalopita kwa mtu mwingine huwezi kuliepuka. La kwako unaweza kuliepuka, lakini jaribu linalotumia jirani yako. Msalimie jirani yako, mwambie hivi unamuelewa mtumishi pale. Kitabu cha Mathayo 10:17. Haleluya. Majaribu yanayopita kwa watu wengine huwa tunayaita vita. I said, fulana na vita na mimi. Hilo ni jaribu. Liangalie vizuri lisije likakulemea. Ukajikuta limekuhamisha kwenye reli. Na mara nyingi sana jaribu la mtu linatumia mtu wa karibu na wewe. Ni ngumu sana shetani kutumia mtu aliyeko Kilimanjaro kwa ajili yako. Msalimie mwenzako mwambie shetani hawezi kutumia mtu aliyoko Usagara kwa ajili yako. Mwambie huyo aliyekaa na wewe hapo. Sio huyo, lakini ni kama tu nimekuonyesha ukaribu. Adui za mtu ni wakina nani? Maana yake shetani anatumia mtu wa karibu. Mtu wa karibu ni wa muhimu sana kwa Mungu na ni wa muhimu sana kwa shetani. Mungu akitaka kukupa msaada atatumia mtu, shetani akitaka kukufikia atatumia mtu. Msalimie jirani yako mwambie unamuelewa mtumishi? Kama unanielewa hebu sema amina kubwa. Sema amina kubwa kama nimeongea na mtu mmoja aliyoko hapa ndani. Haleluya. Sema hakuna wa kunikamata. Hujasoma Biblia anasema shika sana ulicho nacho ili shetani asitoe taji yako. Ili shetani asitoe taji yako au ili mtu asitoe taji yako. Kumbe usomagi Biblia. Hebu wale tunaokumbuka huu mstari, shika sana ili nani asitoe taji yako? Ili mtu, sio shetani. Adui akishaona taji yako inang'aa, hawezi kuja straight kama shetani. Atapita kwa mtu. Na atapita kwa mtu ambaye akipita lazima awin. Shetani hawezi kupita mahali ambapo hata win. Atapita mahali ambapo lazima awin. Na ili awin lazima awe ameshamsoma huyo anayemtumia na wewe mkoje. Akishajua mkoje ndio sasa anamtumia kwa ajili yako. Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko hapa ndani. Msalimie mwenzako mwambie jihadhari na wanadamu. Maana chochote chaweza kutokea kupitia wanadamu. Sio mimi nimeongea, ngoja tusome Biblia. Uzuri moja Biblia yako inaongea kama ya kwangu, sio ukasema nimetoka nayo Arusha. Wote mmepata Biblia eh? Mathayo 10:17. Anasema jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Nachotaka uone ni hilo neno jihadharini na wanadamu. Maana yake uwe makini. Ni tahadhari hiyo. Msalimie mwenzako mwambie uwe makini. Kuna watu wamemwaga mioyo yao kwa watu, baadaye mioyo ikachanwa. Unasema hivi ni fulani kweli amenifanya hivi, hivi ni fulani kweli. Ni yeye yule ambaye ulimwamini kabisa. Na ndio maana moyo wako mpe Yesu, ndiye ambaye hata uchana tu. Msalimie mwenzako mwambie hata ambaye hata chana moyo wako ni Yesu tu. Mwambie mwingine yote aweza kuuchana.
Yaani nilivyokuwa nimemwamini. Niko na mtu mmoja. Biblia inasemaje? Jihadhari na wanadamu. Maana yake uwe makini nao. Maana yake kaa nao kwa tahadhari. Maana yake pamoja na kwamba unawapenda sana, lakini jiadjust kidogo, ili kombora likipita uweze kulikwepa haraka. Wasomaji wa Biblia, japo sitaongea kwa sababu ya muda, wanakumbuka habari za mtu mmoja ambaye alijiachia kwa mwenzake tu hivi. Ile kujiachia hivi akala kisu cha tumbo. Ni kama alijikuta tu amelala hapo amekufa. Maana huyo alipokwenda alikwenda na zawadi. Hakuna mtu mbaya kama mtu anayejifanya rafiki alafu moyoni ana hila kwa ajili yako. Huyo mtu atakumaliza haraka sana. Yuda alipoenda kumuona Yesu, hakwenda naye akampiga ngumi, alimbusu. Hivi naongea na mtu mmoja. Moyo wa mwanadamu ni kichaka wewe, kuna vitu vingine hatujui. Eliudi alienda kumuua mfalme wa Wafilisti, amempelekea zawadi na jambia hapa. Hapa ni jambia, mkononi ni zawadi. Mkononi anatoa zawadi, baada ya muda anatoa jambia. Yaani ili asije akashtuka. Asije akashtuka. Anampa zawadi. Sio kila zawadi ni zawadi wewe. Wengine wanakupa zawadi kwa ila, ili wakuvute baadaye wakumalize. Na ndio maana mruhusu Roho Mtakatifu aongee ndani yako. Saa nyingine unaweza kuona zawadi inakuja, Roho wa Mungu anakwambia, ukisikia huku ndani shoti zinapiga, ichukue alafu iweke hapo pembeni, mwambie Bwana niifanyie nini? Akwambia iombee kwanza itakase. Iombee kwanza uitakase. Usije ukavaa alafu ukafikiri ni nguo. Ni nguo, wewe unatumbukiza tu. Kuna watu huwa wanatumbukiza tu. Wakipewa wanakula tu. Msalimie mwenzako mwambie sio kila kizuri ni kizuri na sio kila kibaya ni kibaya. Kuna vingine vizuri sana vimebeba ubaya, na kuna vingine unaweza kuona ni vibaya sana kule mwishoni vinakuja kuwa vizuri baadaye. Kwenye hili somo utaelewa vizuri sana. Msalimie jirani yako mwambie unamuelewa mtumishi pale. Anasema jihadhari na nani? Na wanadamu. Jihadhari na wanadamu. Wasomaji wa Biblia wanaelewa. Kwenye kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Biblia inasema Adam hakudanganywa. Adam hakufanya nini? Shetani hakumfikia Adam. Jaribu la Adam lilikuwa la mke wake mwenyewe. Shetani hakuhusika pale. Ngoja tusome. Msalimie jirani yako mwambie kuna majaribu mengine sio shetani ila ni mtu. Yaani mtu anayeweza kukupeleka jehanamu haraka sana ni yule yuko around you. Tazama yule aliye jirani yako sana. Huyo mtu kutumiwa kwenda pabaya ni rahisi sana around you. Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko hapa. Okay. Ngoja tusome hapo. Ngoja tusome hapo. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Wala Adamu hakudanganywa Ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Adamu hakufanya nini? Ngoja nikuulize swali. Adamu alikula tunda au hakula? Lakini hakufanya nini? Hakudanganywa. Maana yake alishirikishwa. Kwenye kudanganywa hakuwepo, ila aliyedanganywa alimshirikisha. Kwa hiyo Adamu alikoseshwa na mwingine. Kwa Adamu shetani hayupo, kwa Adamu yuko mtu. Kwa Eva yuko shetani, lakini kwa Adamu hayuko shetani, yuko mtu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Watu wengi sana wameharibiwa na watu, na sio shetani, watu. Usipokaa makini na watu utajikuta pabaya. Shaka baresa, naongea na mtu aliyoko hapa ndani. Msalimie mwenzako, mwambie usipokaa vizuri na watu unaweza kujikuta mahali ambapo hukutazamia. Adamu hakudanganywa, mpenzi wake ndio alimtumbukiza. Mtu wa karibu na yeye ndiye alishiriki kumtumbukiza mahali Adamu alipotumbukia. Msalimie mwenzako, mwambie mpenda kila mtu, lakini muamini Mungu sana. Biblia inasema aminini watu wote. Biblia inasema wapendeni watu wote. Ila Biblia inasema muaminini Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ngoja nikwambie ukweli. Nakufundisha hichi kitu kitakusaidia. Mtu yoyote adjust kidogo, acha nafasi. Hata kama ni nani, acha nafasi. Hata kama ni mume, acha nafasi. Hata kama ni mke, acha nafasi. Ili adui akitaka kuingia, hiyo nafasi ikuponye. Adamu hakuacha nafasi kati yake na mke wake, akajikuta ameingia. Hivi niko na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Sema jaribu linalopitia kwa wanadamu. Eva ndio aliyesemeshwa. Biblia inasema kwamba akaona lile tunda la faa, lapendeza macho, latamanika kwa maarifa. Biblia inasema kwamba akachuma akala, akampa na mumewe, akafanya nini? Akala. Adamu alishirikishwa kosa. Adamu hakukosea kwa kibali cha shetani, alikosea kwa kibali cha mke wake. Sangine ukiona rafiki yako ni mtu ambaye kila baada ya muda unafanya ukajitakasa takasa, yani kila ukiachana naye lazima ukajitakase. Maana hamwezi kukaa bila kusengenya, hamwezi kukaa bila kufanya yani mkiongea hapo lazima ukajitakase. Mtu wa aina hiyo anza kumpa distance kwa usalama wako wa kwenda mbinguni. Mpe distance. Mtu anayekukosesha mara kwa mara, mpe distance. Usimchukie, lakini usimweke karibu sana. Maana kila akikaa na wewe nguo yako ya kiroho inapata doa. Kila akikusogelea anakuachilia doa. Sasa kwa usalama wa kulinda madoa, adjust. Bado niko na mtu mmoja hapa ndani. Bado nina marafiki kwenye somo hili. Kuna watu wameharibiwa na watu. Kuna watu wameharibiwa na company. Company yako inamata.
Sio kila mtu anataka awe katika maisha yako. Kupenda ni lazima, urafiki ni hiari. Msalimie mwenzako, kukupenda ni amri, lakini urafiki mimi ni hiari. Hakuna amri ya 12 kwamba uwe rafiki na kila mtu. Ila kuna amri moja ilikuja, Yesu akaja na amri moja akasema pendaneni. Amri mpya nawapa, pendaneni. Na akasema tena wapende mpaka maadui. Upendo ni lazima, ila urafiki ni hiari. Mungu hakulazimishi kuwa karibu na mtu yoyote, ila Mungu hakuruhusu kuwa na bifu na mtu yoyote. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu hakulazimishi kuwa karibu na mtu yoyote, ila pia hakupi kuwa na bifu na mtu yoyote. Ndio maana ameweka neno kusamehe. Haleluya. Kuna watu ambao walifika mahali wakaharibiwa na wanadamu wenzao. Sema sintaharibiwa. Sema sintaharibiwa. Yaani yule rafiki yangu amenitumbukiza pagumu. Kuna watu wanalia, kinachowaliza ni marafiki. Alimwamini rafiki akampa mtaji, akafanya naye kumbe anamzunguka. Baada ya muda mtaji umeenda, umezama. Aliyeuzamisha ni rafiki yake. Na kwa rafiki sasa kunaenda kwake kumekwama. Rafiki asiyekuinua huyo sio rafiki. Rafiki asiyetamani uende huyo sio rafiki. Hivi niko na mtu mmoja. Msalimie mwenzako mwambie atakaye kuua ni yule wa karibu na wewe. Fungua kitabu kile cha Samuel. Haleluya. Bado nina marafiki huko ndani. Hebu kama bado nina marafiki wanipungie mkono mahali ulipo. Wewe hujalizwa na mtu. Kama hujawahi kulizwa, huwezi elewa hichi kitu nakwambia. Lakini kama ulishawahi kulizwa unaelewa sasa. Haleluya. Majaribu mengine watu wanaopitia wamesababishwa na watu wengine. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 18. Mstari wa kwanza, sura ya 18 mstari wa 8. Anasema basi Sauli akaghadhibika na maneno haya yakamchukiza. Akasema wamempa Daudi 10,000 na mimi amenipa 1,000 tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Sauli akamuonea Daudi wivu tangu siku ile. Angalia sasa. Ikawa siku ya pili yake, roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba. Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Mara Sauli akatupa ule mkuki, maana alisema, nampiga hata ukutani. Daudi akaepa akatoka mbele yake mara mbili. Unajua mara mbili maana yake alisharushiwa mkuki mara ngapi? Mara ya kwanza na mara ya pili. Na mara zote mbili alikuwa yuko pale anamtumbuiza mzee. Yaani yeye yupo ameshika kinubi yake, anapiga anapiga, kijana anapiga, anafikiri anampigia mfalme. Mfalme moyoni ni mtu mwingine. Wale watu waungwana sana huwa wanaumizwa sana. Najua mtu ambaye hana ila anafikiri watu wote wanafanana naye.
Wale watu waaminifu huumizwa sana, maana nafikiri kila mtu ni mwaminifu kama yeye. Daudi yeye anajimwaga kwa mfalme, maana sababu ya kutolewa nyumbani ni ili aje amtumbuize mfalme, ampigie kinubi. Hicho ndio kimemwajiri ikulu. Walipokuwa mfalme alipokosea, Biblia inasema kwamba kuna pepo lilimuingia likawa linamsumbua. Lile pepo linabidi litulizwe kwa ngoma na vinanda na vinubi. Sasa nani anayejua kupiga kinubi sana katika Israeli? Akagundulika ni Daudi. Wakamleta ikulu. Lengo lake ni kupiga tu kinubi, mzee pepo likiamka anapiga anapiga, pepo linapoa. Sasa ikatokea kumbe kijana ana mafuta na mzee hajui. Yeye anafikiri tu ni mpiga kinubi. Mwambie mwenzako nina cha ziada ambacho wewe hukijui. Yeye anafikiri tu ni mpiga kinubi, kumbe kijana sio mpiga tu kinubi, ana ziada ndani, alishapakwa mafuta wakati hajui. Ikatokea vita sasa kati ya Wafilisti na Israeli. Kuna mtu mmoja anaitwa Goliath. Kijana akaenda akamsambaratisha Goliath. Si ndio wamama wakaanza kuimba nyimbo kwamba Daudi ameua elfu, ameua makumi elfu, Sauli elfu tu. Ghafla roho ya wivu ikainuka kwamba huyu kijana ni mdogo, wamama wanasema ameua makumi elfu, mimi nimeua elfu tu. Nini kitatokea kama sio kupinduliwa hapa? Biblia inasema akamuonea Daudi wivu tangu siku ile. Angalia kitu ambacho kilitokea. Roho ya wivu ikiwa mahali ina tabia ya kunyonga. Tabia ya kunyonga. Haleluya. Mtu asiyetaka uendelee atafight na wewe. Mtu asiyependa maendeleo yako atafanya vita na wewe. Iwe ni kwa wazi au iwe ni kwa siri, lakini atafight na wewe. Sauli hakufurahia maendeleo ya Daudi. Kumbuka Daudi anapigana vita kwa ajili ya Israeli. Wala hakuna siku Daudi alishataka kiti cha Sauli. Yeye alipigana ile vita ili kuondoa aibu katika Israeli. Ilitakiwa mfalme akumbatie sana huyu kijana, kwamba kijana, umeondoa aibu katika taifa, umeletea taifa heshima. Lakini angalia kitu kinachotokea. Kijana amekuja, ameitwa sasa. Daudi mzee ameshapandisha mashetani, njoo. Daudi anakuja, ana kinubi yake, anaanza kupiga tin tin. Ha. Hii kijana hana hili wala lile, anaona mzee amenyosha mkono, amenyanyua mkuki. Uzuri mmoja alikuwa mshapu sana ule kijana. Ile kupigwa, kumbuka ni distance ya hapa na hapa, anapiga kinubi hapa. Maana huwezi piga kinubi mbali mzee akasikia vizuri. Lazima awe hapo jirani. Anapiga kinubi, anapiga kinubi, anapiga kinubi. Anashangaa mzee anarudisha mkono nyuma namna hii. Anachukua mkuki. Ile anapiga hivi kijana akalala. Akatoka nje. Lakini ninachotaka uone ni namna mtu wa karibu anaweza akawa jaribu lako. Kuanzia pale vita ya Daudi na Sauli ikaendelea. Sauli akageuka kuwa mwiba wa Daudi. Daudi akawa analala kwenye mapango. Hakuna jaribu kubwa kama kukimbizwa nyumbani. Hakuna jaribu kubwa kama kuacha nyumba na kulala kwenye mapango. Hakuna jaribu kubwa kama kutafuta na jeshi la nchi. Lakini hapa hayupo shetani, hapo kuna mtu. Msalimie mwenzako mwambie kuna watu wengi wameumizwa na watu. Msalimie mwenzako mwambie huna jeraha la mtu wewe. Kwa kweli kama huna jeraha la mtu na umri ulionao jipongeze. Bwana asifiwe. Watu wengi sana wana mambo wanayopitia, lakini wanadamu wenzao ndio wamesababisha. Na saa shetani anataka kutumia mtu, angalii ni mtu wa aina gani, aweza tumia yoyote. Kwa Yesu alitumia Yuda, kuna siku alimtumia Petro.
Na Yesu akamwangalia Petro anaongea, akasema no, saa hizi ongea na Petro. Jamaa ameshavaliwa huyu. Akamwambia nenda nyuma yangu nani? Rudi nyuma yangu shetani. Amekuwa shetani tu kwa temporary. Mwambie mwenzako mwanadamu hawezi ingiliwa kwa temporary. Mwambie hawezi kwa chochote saa yote. Ndio saa nyingine wakati ukiongea na mwanadamu ni vizuri ujue ni yeye unaongea naye au kuna kitu kingine kinaongea. Maana saa nyingine unaweza kufikiri unaongea na mtu kumbe unaongea na kitu kingine kabisa. Bwana alipokuwa akiongea na Petro, no, huyu sio Petro anaongea. Jamaa ameshatumbukia. Akamwambia shetani nenda nyuma yangu. Petro nakutaka wewe ni mtumishi wangu. Tutaendelea. Akumfukuza Petro. Alichomoa kilichoko ndani ya Petro, Petro akaendelea na huduma. Lakini nachotaka uone, mwanadamu anaweza akatumiwa wakati wowote kwa ajili ya kumkwamisha mwanadamu mwingine au kwa ajili ya kumdestroy mwanadamu mwingine. Sema Bwana Yesu nisaidie. Aliye karibu nami nipe hekima ya kuishi naye. Yoyote aliye karibu na wewe, omba hekima ya kuishi naye. Kama ni mke, omba hekima ya kuishi naye. Kama ni mume, omba hekima ya kuishi naye. Kama ni wazazi, omba hekima ya kuishi nao. Kama ni watoto, omba hekima. Ili saa wakitaka kutumia unaanza kupambanua. Saa hii siongee na mtoto. Saa hii sio mume. Siongee na mume saa hii. Saa hii sio mke naongea naye. Kama asubuhi tumeagana tu hapa tukiitana darling, tukiitana yale maneno majina mazuri mazuri. Why saa hii anaingia na mlango? Haleluya. Msalimie jirani yako mwambie mwanadamu akiingiliwa ndio tu anakuwa tofauti. Mwanadamu kabla hajaingiliwa anaweza akawa mzuri sana. Anaweza akawa mzuri sana. Jaribu la mwisho ni jaribu linalotoka kwa shetani mwenyewe na pembe zake. Na hii unatakiwa sasa uwe makini sana. Haleluya. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 10. Majaribu yanaweza kutoka kwa shetani. Sasa shetani saa nyingine huwaji kama shetani. Anamsoma mtu na namna ya kumwingia. Akiona wewe ni mwerevu sana, hatakuja kama shetani. Atakuja kwa werevu wake. Mwerevu sana. Lakini sehemu kubwa ya majaribu mengi sana yanayotesa wanadamu yanaweza yakatoka kwenye kambi ya shetani. Ufunuo wa Yohana sura ya 2. Niko na mtu mmoja. Kuna mtu mmoja ananielewa. Biblia inasema hivi, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe. Nani amewatupa? Ibilisi. Atafanya nini? Atawatupa baadhi yenu gerezani ili mfanye nini? Mjaribiwe. Ili ni jaribu linalotoka moja kwa moja kwa ibilisi mwenyewe. Huyu ni Mungu anaongea. Anasema ibilisi atawatupa gerezani kwa lengo la kujaribiwa, na mtakuwa na dhiki siku 10. Haleluya. Kwa hiyo kuna majaribu ambayo ni ibilisi ameyasukuma, ni adui ameyaleta straight, yametoka kwenye mkono wa adui moja kwa moja. Sasa majaribu ya aina hii huwa tunayaita vita vya kiroho. Tunaita nini? Vita vya kiroho. Biblia inasema kwamba ijapokuwa tuko katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kuna wakati wa vita ambao ni adui anasukuma mambo kwa lengo la kufanikisha mipango yake kwako. Naelewa hakuna kitu shetani anafanya kilicho chema kwa mwanadamu, na akimfanyia chema ni ile ampate pale mbele. Shetani kama kuna kitu hana upendo na mwanadamu hata tone.
Hana tone ya upendo. Akikufanyia kitu cha upendo sasa ni maangamizi yako yaliyoko pale mbele. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie shetani hana tone kwa ajili yako la kukupenda. Watu wengi wanamtumikia shetani lakini hawajui madhara yake. Shetani akikupa kitu kizuri, pale mbele amekuandalia kibaya kigumu sana, ambayo mateso yake ni mara 10 ya hicho kitu ambacho sasa umekipokea mikononi mwake. Hakunaga cha shetani kizuri kwa mwanadamu, hata kijapokuwa kizuri kwa kuonekana, ndani kimeficha ubaya. Niko na mwanadamu mmoja aliyoko hapa ndani, niko na mtu mmoja aliyoko hapa ndani. Kitabu hicho cha Yohana tukamalize hapa. Leo nimezungumza na wewe juu ya namna tofauti za majaribu. Kuanzia kesho tutaendelea kujenga sasa kwa ajili ya kule ambako tunaelekea. Lakini lengo la kukufundisha hivi ni ili uweze kupambanua majaribu. Na tutakapoendelea utajua kuelewa sasa kwamba oh, hili ni la shetani, hili ni la kibinadamu, hili ni la Mungu. Haleluya. Maana kuna watu wanafunga majaribu yote kwenye kikapu kimoja, yote ni ya shetani. Kwa sababu jaribu alijawa ni jaribu mpaka likuweke njia panda. Alijawa ni jaribu mpaka limeleta maumivu. Sasa kwa sababu jaribu likija linaleta maumivu, sio rahisi sana ujue kwamba Mungu anaweza akaleta maumivu kwa mwanadamu. Utakapojifunza huko mbele utaelewa. Hivi kifo cha Yesu kilisababishwa na shetani au kilisababishwa na Mungu? Okay. Kwa lugha nyingine, nani alimuua Mungu? Nani alimuua Yesu? Msalimie mwenzako mwambie nani alimuua Yesu? Sikiliza nikwambie, Yesu angekuja akaenda mbinguni bila kufa, tusingeokoka mpaka leo. Wokovu wetu ulipita kwenye kifo cha Yesu. Kwa hiyo yalikuwa ni mapenzi ya Mungu Yesu afe, na afe kwa staili aliyokufa. Ndio maana alipofika mahala akaona kule anakwenda kupita, akamwambia Baba, hiki kikombe kiniepuke. Lakini akajua nashindana na mapenzi ya Mungu. Hili pito ni la Mungu, wacha nipite hapa. Akamwambia mapenzi yako yatimizwe, sio kama nitakavyo bali kama utakavyo wewe. Alipita msalabani au hakupita? Yalikuwa ni mapenzi ya Mungu kupita pale. Palikuwa pachungu sana. Lakini Mungu ilikuwa ni mapenzi ya Mungu apita. Na yeye mwenyewe akasema mtu akitaka kunifuata na abebe msalaba. Maana yake lazima na upite. Kama alipita kwa ajili yako, na wewe kuna saa ya kupita kwa ajili yake. Bado nina marafiki huko ndani. Jamani, hiki ni chakula kizuri sana. Kitakusaidia kule mbele unakoelekea. Ukikutana na vyakutana navyo havikupi shida. Haleluya. Mahali shetani yupo pana uharibifu. Injili ya Yohana sura ya 10. Dalili kwamba ni shetani yuko hapo, utaona uharibifu. Mungu haharibu, isipokuwa mwanadamu na shetani huwa wanaharibu. Biblia inasema mwivi aje, Yohana 10:10, mwivi aje ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na tele. Nachotaka uone namna ya kupambanua jaribu la shetani. Angalia uharibifu utakaotokea. Anasema shetani kama mwivi haji ila aibe, ila afanye nini? Achinje na kufanya nini? Na kuharibu. Mambo matatu. Ukishaona vitu vinatoweka, anza kuingia vitani, piga. Hivi naongea na mtu mmoja. Ayubu hakujua lile jaribu limetoka wapi. Yeye ng'ombe wanaondoka, anasema Bwana amenipa, Bwana ametoa. Kondoo wanaondoka, Bwana amenipa, Bwana ametoa. Punda wanaondoka, Bwana amenipa, Bwana ametoa. Watoto wanaondoka, Bwana amenipa, Bwana. Wewe ukilala usingizi wa aina hiyo, atakomba kila kitu.
Ukishaona kimoja kimeondoka, amka saa hiyo hiyo. Hivi naongea na mtu aliyoko hapa ndani. Yesu alisema hivi, mtu akipoteza shilingi ngapi? Shilingi 10,000. Akipoteza shilingi 20,000. Akipoteza shilingi ngapi? Shilingi moja tu. Yaani moja. Ukishaona shilingi moja imepotea, anza kuisaka na kuirudisha. Maana ukiendelea kulala itapotea yote na nyingine ulioko nayo mfukoni. Shetani akishachukua coins moja, akichukua tu ile shilingi moja, amka. Msalimie mwenzako, mwambie usimwache shetani mpaka akusanye vingi. Mwambie akigusa tu kimoja, mwambie amka. Fight mpaka uhakikishe kile alichochukua kimerudi na hiki kingine akiondoki. Kuna watu Mungu alishawainua sana, wako juu sana, Mungu alishawabariki sana. Adui akaanza kuchukua kimoja baada ya kingine. Kila akichukua anasema Mungu nakuachia wewe. Mungu nakuachia wewe. Msalimie jirani yako, mwambie amka kwenye huo usingizi, mwambie amka, mwambie anza vita. Yaani ukiona mtaji tu unaanza kurudi nyuma, ni lazima ujipime, ni uzembe wangu, ni matumizi mabaya. Maana kuna watu wanakula asubuhi. Yaani kuna watu ndo kazi imeanza, ndo angalau anaanza kupiga hatua, ndo anaanza kupata faida ya 1,000, ndo anaanza kupata faida ya 10,000, alafu anatumia matumizi ya 15,000. Hivi huyo mtu akifilisika ni shetani au ni akili yake? Kama faida kwa siku ni 5,000, wewe unakula 7,000, unatarajia nini? Hapo hamna shetani, ni mahesabu yako tu. Maana utajiri ni kusefu kuliko kutumia. Unatakiwa kama unapata faida ya 5,000, unakula 2,000, 3,000 una save. Kesho utakuwa mtaji umetuna. Kesho kutwa tena ukisevu hivyo mtaji unatuna. Kesho kutwa ukisevu tena mtaji unatuna. Sio kila mtu ni shetani anamfilisi, wengine ni kama wanakula asubuhi. Sasa unaweza kumwambia acha kula asubuhi na mapema. Kuna watu wanataka kurefuka wakiwa wafupi. Kubali ufupi mpaka urefuke kwa wakati wake. Nataka kujionyesha mrefu wakati bado ni mfupi. Hivi naongea na kijana na mama na baba aliyoko hapa ndani. Kijana akiona kijana fulani amevalia na anataka kuvalia. Mama akiona mama mmoja ameweka tenge hivi na anataka kuweka hivyo. Wewe hujui kina chake cha uchumi huyu. Kubali kuwa mfupi mpaka urefuke kwa wakati wake. Kubali kuwa chini kwanza, alafu ukinyanyuka hivi hakuna kushuka. Wakikuona kwenye matawi ya juu ndio umening'inia huko, hakuna kushuka tena. Lakini kuna watu wengine sio kwamba ni wazembe, sio kwamba wanakula asubuhi, ni vita inayowafuatilia. Hata wajibaneje bado vitu haviendi. Hata wajibaneje bado wanafika mahali wanakwama. Hao wanahitaji msaada wa kupigana vita vya kiroho sasa. Sema kwa jina la Yesu, yule pepo azuiaye ninamkamata na kumweka chini, lazima niende. Haleluya. Nimeongea na mtu mmoja. Msalimie mwenzako, mwambie hiyo ni introduction ya kule tunakoelekea. Mwambie usikose kesho. Haya. Hilo ni neno la Bwana.
Amen.
Shika sadaka yako basi. Tukamshukuru Bwana. Kesho uje na rafiki yako. Amen.
Unajua kuna jaribu ambalo Mungu ameona linawezekana umelia sana, Mungu ili jaribu mpaka lini? Mungu amekuja akusaidie. Inawezekana hilo jaribu ni ule utukufu unaoendea, au mengine ni shetani tu anataka kukusumbua. Lile la shetani tutaling'oa wiki hii, alitabaki na wewe. Itakuwa na siku za maombezi, ili kama ni shetani yuko nyuma ya hiyo vita, tunamkunja, tunakutoa huru. Ila kama ni vya Mungu, tutakuombea neema ya kusonga mbele. Huwezi mkunja Mungu, si unaelewa? Jaribu lenye Mungu ukilia sana, Mungu anakuambia neema yangu ya kutosha. Neema yangu ya kutosha. Maana anasema nitakupa neema kwenye hilo mpaka uvuke. Haleluya. Shule hata ikiwa ngumu namna gani, huwezi ambiwa maliza haraka ili usiendelee kupita kwenye ugumu mpaka miaka ya chuo imeisha. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka zetu. Asante kwa kila anayekwenda kukutolea. Ninaomba Bwana ukabariki kazi za mikono yetu. Tubarikie kuingia, tubarikie kutoka. Na kila anayekwenda kukutolea Bwana ukambariki. Katika jina la Yesu, amen. Asante, karibu tuwe na Mungu akubariki.